Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. E bwana, kilichotokea ni kwamba Kajala Masanja kaweza tu kuposti picha hapo akiwa katika mwonekano fulani hivi amazing kule kwenye mbuga za wanyama, sehemu moja inaitwa Tsavo Wildlife ambako alikuwa kule ana enjoy maisha, ndo ile vida ya matwiga twiga na nini na vitu kama vile. Sasa bwana, hiyo ni picha ambayo ameweza kuiposti, alafu akaja tu akaandika pale utani ambao huu unamgusa moja kwa moja Harmonize, kwa sababu Harmonize bwana, kipindi kile ambapo anahangaika kumuomba msamaha Kajala Masanja, alikuwa anatumia neno moja la take me back. Kwa hiyo sasa Kajala bwana, baada ya kuposti hiyo picha akaja akasema take me back, akaja akacheka, alafu na kusema au basi. Unaona bwana, take me back, alafu akaja akasema au basi. Unaona bwana, sasa watu wakawa wamecheka kweli ule utani ambao Kajala Masanja kaufanya, na watu wakawa wanasema kwamba duko Kajala bwana, ukikaaga hivi ndani unaanza kumcheka Harmonize kwamba bwana, ulivyokuwa unahangaika ulikuwa unatumia take me back. Aunty Ezekiel akaja bwana akacomment hapa kwa kusema kwamba baby hao wako hapo nyuma, kwamba baby hao wako hapo nyuma yako, baby hao wako hapo nyuma yako, au sielewi. Unaona bwana, so huyu hapa Aunty Ezekiel ni kama vile ameuliza swali kwamba baby, Kajala Masanja, hao wanyama wako hapo nyuma yako au sielewi. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema Aunty Ezekiel, unajua kama nakupendaga sana sister, I'm from Burundi. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel huoni hilo tabasamu la kujilazimisha, yani si yeye hapo alipo anaogopa sana. Ya mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel, huoni hilo tabasamu la kujilazimisha. Akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel dada yangu hapo alipo anaogopa mpaka kwamba dada unaogopa mpaka paka. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel hamna, wapo mbele hapo. Kwa sababu kwamba nilihisi labda mimi macho yangu hayaoni vizuri. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel sasa hapo kuna tembo unahisi kwamba sasa hapo kuna tembo unahisi wanaweza wakaenda hapo. Waliosoma Cuba watakuwa wameshanielewa tayari. Kwa sababu kwamba hiyo ni zoo ipo hai. Hawadhuru mtu, kwamba hawadhuru mtu hawa. Okay. Kwa sababu kwamba kwa nini unampendaga Aunty Ezekiel? Kwa sababu kwamba duwe naye ni mashemeji zake, kwamba wewe haoni hao ni mashemeji zake. Okay. Kwa sababu kwamba Kajala leo nimeelewa kwa nini kaka yetu Harmonize anateseka, mtoto ni mzuri kama huko under 18. Au mwingine sasa kwamba ila kama anaruka Kajala Masanja ni kama anaruka hivi. Kwa sababu kwamba Kajala kumbe hujiamini, kumbe hujiamini nakubali umekaa ishara ya kupaa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Aunty Ezekiel wapo hapo pembeni kwamba tembo yuko hapo pembeni inasubiri chui izingue, alafu tembo aingilie kati aweze kumlinda mtoto wa kike. Kajala bwana akaja akamjibu hapa Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba Aunty Ezekiel, huoni nimekaa kama naruka? Huoni nimekaa kama naruka? Kwa sababu kwamba Kajala leo ndo nimeelewa kwa nini kaka yetu Harmonize anateseka juu yako. Kwa sababu kwamba Kajala, yani wewe ni tamaa na udangaji ndo umekufanya umekuwa hivyo. Kweli jamani, mtu anathamini kuzalilika kwa mwanae kisa magari na mapenzi ya kupita tu. Hasa kwamba bora masikini na shida kuliko magari na dharau. Anasema kwamba wanawake fanyeni. Yawa mwingine akaja akasema kwamba Kajala, alafu ujue unanikera sana. Konda akicomment huwa haureply. Unajifanya uoni. Mwingine akaja akasema kwamba Kajala Masanja asema wewe ni jasiri sana. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Kajala okay, amerudia comment. Mwingine akaja akasema kwamba hapo kuna tembo pembeni Anasubiri chui azingue alafu tembo aingilie kati. Okay, comment pia imerudiwa hiyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mimi napenda sana Kajala Masanja akiwa na Harmonize. Moyo wangu nafurahia sana, moyo wangu na uko kwatu. Okay. Kuna wengine ambao wanapenda lakini kuna wengine ambao wanamuona kama Kajala Kabugi kuwa na Harmonize. Lakini Kajala Masanja anasema yeye anafanya kile kitu ambacho moyo wake unahisi furaha na hafanyi kitu katika kukuridhisha wewe. Manake kama akifanya kitu katika kukuridhisha wewe basi lazima moyo wake ataunyima furaha, kwa sababu atakuwa anasikiliza wewe nini ambacho moyo wako unataka, lakini asikilizi moyo wake. Kama kuna siku moja hivi ameweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, watu watakusema tu, hata kama ufanye jema ufanye baya, watu lazima watakusema tu. Kwa hiyo fanya kile ambacho moyo wako unajisikia kufanya, kwa sababu ukizingatia maneno ya watu sana atakuumiza moyo. Anaamini watu wanaenda kusema tu, hata kama atafanya mema kwa hata kama asingerudi kwa Harmonize bado watu wangemsema tu kwamba bwana una akili mwana, ndio maana mwanao alitaka kutoka na boy wako sijui nini nini, ndio maana Harmonize aliwachanganya, ndio maana sijui nini nini. Kwa hiyo ameamua kurudi, watu ngoja waseme, lakini mwisho wa siku atanyamaza na maisha mengine yataendelea. Wapo ambao walifanyiwa matukio makubwa zaidi, lakini sasa hivi ameshapita na maisha mengine yanaendelea. Wapo akina Menina na Mwijaku, matukio ambayo kila mmoja alizungumzia, lakini mwisho wa siku yameisha, watu wanaendelea na maisha yao. Unaona bwana. Kwa hiyo hata hili pia la Harmonize pamoja na Kajala na Paula yataisha pia, watu wataendelea na maisha yao. Ndio maana Kajala sasa hivi anakuwa anarudi mdogo mdogo kuonesha kwamba bado yuko na Harmonize na maisha yanaendelea. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.